Katika siku za hivi karibuni, hali ya usalama Mombasa imekuwa swala tete.
I don't understand sometimes how we continuously hit the headlines, eh? Kila saa unasikia oh, Mombasa, Mombasa, Mombasa.
Let us not blow out of proportion. Kitu kidogo ikifanyika is like the entire Mombasa is on fire.
Maeneo bunge ya Kisauni, Nyali na Likoni yakiongoza kwa visa vya utovu wa usalama. Mwaka 2018 pekee, watu 41 wanasemekana kuuawa kwa kupigwa risasi, wengine 38 wakishambuliwa na magenge kama vile Wakali Kwanza, Wakali Wao na Wajukuu wa Bibi.
Toroka wanaenda Kisauni ama wanaenda Changamwe ama Jomvu. Tena ikifanyika Kisauni, wale wanatoka wanakuja Likoni, na kunakuwa hakuna ile coordination ya kuweza kuona ya kwamba je, swala kama hili tunaweza kuliangazia kwa njia gani.
Tutaweza kuhakikisha kwamba kaunti ya Mombasa ina sura mpya na tutafanya mabadiliko kwa pamoja.
Kisiwani Zanzibar, mji wenye mandhari ya kuvutia, lakini pia ulikuwa na sifa tofauti miaka ya awali. Mji huu ulikuwa unakumbukwa kwa visa vingi vya utovu wa usalama, dawa za kulevya, mbali na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini mambo ni tofauti siku hizi hapa kisiwani.
I find it's very safe here and the people are really friendly and we really like Zanzibar.
Tunajaribu kupendana mmoja baada ya wengine.
Hussein Ali ambaye ni mkazi wa Zanzibar anatueleza mengi kuhusu usalama wa eneo hili.
Masuala ya usalama hapa Zanzibar yote yako katika majukumu ya polisi, lakini sisi raia, sisi kama sisi tunajaribu kujiprotect sisi wenyewe kwanza.
Katika hali hiyo, kila kijiji au mtaa una kiongozi anayeitwa sheha.
Tunakuwa na sheha ambaye anakamata hilo eneo.
Kutokana na idadi kubwa ya watu, sheha huwa na wasaidizi wanaohusika na nyumba kadhaa kama vile mpango wa nyumba 10 nchini Kenya.
Kwa mfano kama hapa tuko Ngome Kongwe. Ngome Kongwe kunakuwa kuna sheha wake. Lakini sheha yake anakuwa na watu wake ambao wamekamata. Sheha hawezi kukamata nyumba zote zaidi ya 100. Kwa anakuwa na watu wake wadogo wadogo pembeni ambao wanamsaidia kukamata nyumba chache chache.
Hakisha tunajaribu kupendana mmoja baada ya wengine. Kama kwa mfano, kama jambo linaweza likatokezea bila kuripoti polisi, kuna polisi jamii ambao wanashughulikia na mambo ya jamii katika masuala ya mitaa nini, shona. Wao pia wanakuwa na mkono wao kwanza, likishakuwa zito zaidi lafikishwa polisi.
Wenyewe wanasema kufaulu kwa mpango huu kumewezeshwa na wao kuishi kama ndugu na dada, na pia kila mmoja kujuliana hali.
Utangamano wa kazi ni kila mtu na kazi yake hapa. Ikipita time za kazi watu wanakwenda kazini, baadaye tunakutana hapa kwa kurudi makazini. Baraza yetu tunapanga tukipangua.
Na siku zote hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Panapotokea tatizo la uhalifu, wao hulishughulikia kivipi?
Tunapomkuta mtoto anakosea adabu, inabidi hata kama mimi ni jirani, yule mtoto wako wewe na mimi ni wangu vile vile. Kwa hivyo na mimi kama ulivyokuwa wewe umeona uchungu na mimi nimeona uchungu. Siko tayari kumuona mtoto anaharibika. Umenifahamu? Kwa hivyo mimi ninapomkataza, mimi simkatazi kwa vibaya, hapana. Mimi namkataza kwa vizuri.
Hata akienda kusema kwa mzazi wake, mama fulani kanipiga au baba fulani kanipiga, umefanya nini? Nimefanya hivi hivi, anajua katiwa adabu.
Kuna CCTV camera katika kila kona unayopiga. Ukiangalia kule kwetu Mombasa kwa mfano, kuna vichochoro ambavyo watu hufanya uhalifu, kuna watu hupigwa mapanga bila kuelewa ni mambo gani yanaendelea.
Hali ni tofauti na Mombasa ambapo wakazi wanadai kufahamu uhalifu ila kutamka majina yao imekuwa tatizo, wakihofia kuvamiwa. Mbali na hayo, serikali huingilia kati kulingana na uzito wa tukio hilo.
Usalama upo vizuri. Sisi na askari tunakuwa tunawasiliana au tupo pamoja.
Lakini jamii ikiweza kulitatua lile tatizo, basi haina haja polisi.
Serikali ipo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo serikali inatulinda sisi.
Jamii imechukua jukumu la kudumisha usalama, jamii imechukua jukumu la kuhakikisha kwamba uhalifu umepotea.
Wengi Mombasa wanalalamika kuwa ukosefu wa kazi umechangia kwa ongezeko la visa vya uhalifu, lakini kwa Wazanzibari dhana hiyo hawaielewi. Ndiposa usiku kucha utawapata katika maeneo haya, kila mmoja akitafuta mtaji.
Kitu ajira ni kujiajiri, usisubiri kama Magufuli aje au Dr. Shein aje hapa akuajiri. Ni kitu ambacho kama inakuwa ni ngumu kiasi fulani.
Ujiajiri kibarua.
Kazi ukikaa nyumbani tu haiwezekani kwamba utapata kazi, mpaka ujihangaishe ndio utapata kazi na ugali wako unaweza kuja.
Patuapo jua na giza kuingia, kila mmoja humiminika katika eneo hili la Forodhani pamoja na watalii. Vijana ambao wanaendeleza upishi hapa, asilimia zaidi ya 90 ni vijana, na wanasema kwamba kwao hawawezi kujihusisha na visa vya uhalifu, kwani wamepata mtaji ambao kila siku wanautegemea. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Zanzibar.